Anaenda mchezaji Nagadia, Catherine Nagadia. Penalti ya kwanza ya Kampala Queens kupiga, ya kwanza ya Rayon Sports kudaka. Catherine Nagadia dhidi ya Angeline Ndakimana. Anachukua muda wake, kipenga kimepulizwa sasa cha Raya Sisei. Catherine Nagadia, Nagadia, kipa anaicheza, alitoka mapema au la, ndilo swali, lakini mwamuzi amwambia nenda kule. Anaicheza Angeline. Kikubwa kitakuwa kinaangaliwa jinsi alivyotoka goalkeeper, lakini wamesharidhia waamuzi kwamba alikuwa sawa. Wanakosa penalty ya kwanza Kampala Queens, wanapiga yao ya kwanza Rayon Sports. Scholastic Gikundiro, Scholastic Gikundiro ilifunga bola kwanza kwenye mashindano haya. Gikundiro dhidi ya Gloria Namakula. Gikundiro, Gikundiro, kipa anajaribu kuhifadhi akipita na nyavu. Alitumia nguvu nyingi sana Scholastic. Gloria Namakula alienda upande sahihi, alienda upande sahihi ndio, lakini kwa jinsi alivyopiga Scholastic, cheka na kamba, 1-1 amepiga, 1-0 amefunga. Anaenda sasa ni Najma Teddy. Najma Teddy ameingizwa kama nguvu mpya labda kwa shughuli hii. Najma Teddy dhidi ya Angeline Ndakimana. Najma Teddy, Najma anampeleka Skonyo, goalkeeper anapelekwa Skonyo. Angeline Ndakimana anaambiwa amua mwenyewe, anaamua kulia, anawekewa mpira kushoto, anafunga penalti Najma Teddy. Penalti ya pili ya Kampala Queens inaingia kwenye kamba. Wanaenda kupiga penalti ya pili Rayon Sports Women. Wase Umwali, Wase Umwali dhidi ya Gloria. Wase, Wase kwenye kamba, anamwambia Gloria Namakula, hata kama mngekuja wanne ingejaa tu kwenye kamba, na anaijaza kwenye kamba. Wanafunga penalti ya pili ndani ya mbili walizopiga Rayon Sports. Wamepiga mbili pande zote, wanaenda kupiga ya tatu ni Kampala Queens. Ananyanyuliwa ni mchezaji nguvu mpya vile vile Zaitun na Maganda. Hapana, huyu ni Joanita, Joanita Mbabazi. Joanita anafunga, Joanita yake anaiweka kwenye kamba, chini chini akaitambaliza. Angeline Ndakimana anaambiwa hii huwezi, anaisukumiza, anaenda kupiga sasa ni Emeline Mukagatete. Penalti ya tatu ya Rayon Sports. Mukagatete, kipa anawekea upande ule ule akiwa anaikosa kuifikia. Wanafunga ya tatu Rayon Sports, upande ule ule tu anawekewa Gloria Namakula, lakini zote anajaribu kuzifuata ndio, lakini zinacheka na kamba. Ananyanyuliwa captain sasa Shakira. Shakira Nankwanga, captain wa Kampala Queens. Penalti ya nne ya Kampala Queens. Hii Shakira ni lazima aweke kwenye kamba. Shakira, Shakira pigwa skonyo, goalkeeper Angeline Ndakimana tena. Kati ya nne wanafunga ya tatu. Penalti nzuri ya Shakira, super captain. Wanaenda sasa ni mchezaji Jeanette. Penalti ya nne, Gloria Namakula amezifuata zote, lakini hajaokoa hata moja. Labda hii Jeanette Ukwinkunda, Jeanette Ukwinkunda, Jeanette apigwa skonyo, Gloria anapigwa skonyo, Gloria anaamua kwenda kushoto, mali anawekwa kulia. Penalti nzuri Jeanette Ukwinkunda. Wanapiga penalti ya mwisho na ya tano sasa, ndiyo Zaitun na Maganda, Zaitun na Maganda. Hii lazima Zaitun afunge, akikosa Rayon Sports kwenye fainali. Zaitun na Maganda dhidi ya Angeline. Zaitun, kipa anaicheza, kipa anaichukua. Angeline Nakimana anaicheza, ni kusema kwamba Rayon Sports kutoka Rwanda wanaingia kwenye fainali, wanasubiri tu mshindi kati ya JKT na Kenya Police Bullets. Rayon Sports wanafunga penalti zote nne walizopiga kati ya tano walizopiga, wanakosa Kampala Queens mbili. Hiyo ni kusema kwamba 4-3 penalti, wanaingia kwenye fainali Rayon Sports kutoka uwanja huu wa kimataifa wa Kasarani, wanaingia kwenye fainali Rayon Sports moja kwa moja. Hapa ni kusema tukutane Jumanne, lakini kwa leo tunakutana baadaye, mchezo JKT dhidi ya Kenya Police Bullets.